Sio kumefunga shule tunakukuta mtaani na kataiti kako umejibinua kwenye bodaboda. Hutaki mimba za utotoni. Unataka elimu? Elimu. Sawa eh? Ndio. Makailoti oye! Mawaziri oye! Rais oye! Waziri Mkuu oye! Makamu wa Rais oye! Madaktari oye! Hutaki mimba za utotoni. Unataka elimu? Elimu. Sawa eh? Ndio. Mkifunga shule hatutaki mkapande vibodaboda mkae hivi, sawa? Ndio. Mkifunga shule mitaani kupoe. Sio umefunga shule tunakukuta mtaani na kataiti kako umejibinua kwenye bodaboda. Hiyo bodaboda itakuharibia maisha. Sawa watoto wazuri? Ndio. Msome, tunategemea mainjinia ndio nyie, tunategemea walimu ndio nyie, tunategemea nafasi zote za nchi hii ndio wanawake mtazishika. Wanawake oye! Oye! Karibu shule ya sekondari Chipaka. Leo UWT tunaadhimisha maadhimisho haya ya kuzaliwa Chama cha Mapinduzi kutimiza miaka 49. Tukasema basi shughuli hii tuilete katika shule hii. Lengo la kuleta shule hii, shule hii ni mpya. Unaona mazingira yake, tukaona basi UWT tuje tuoteshe miti. Lakini baada ya kuotesha miti tukasema baadaye tukutane na watoto wetu, watoto wa kike, tuwagaie taulo. Lakini tukasema baada ya taulo, tumesema leo UWT tunaadhimisha kwa ajili ya kuzaliwa Chama cha Mapinduzi. Tukasema basi baada ya hapo tuna keki kwa ajili ya Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Usiposoma hutafikia malengo, utapata mimba za utotoni. Kuna mtu anataka kupata mtoto kabla ya wakati? Hapana. Wote si mnataka msome mfikie malengo? Ndio. Mzazi ana shida alafu tena umpelekee mtoto. Mzazi mnaona nyumbani anakopa kwa ajili ya wewe usome. Sawa jamani? Ndio. Mkafikie malengo, msome. Tunategemea tutapata walimu wazuri mkisoma vizuri. Kama Tanzania sasa hivi rais ni mwanamke, nyie mtakuwaje baadaye? Si mtakuwa hata marais wa dunia? Lakini utatimiza ndoto hizo ukiwa umesoma. Sawa jamani? Wengine mtakuwa katibu wa UWT wa wilaya kama mimi.
Niwaombe walimu kuendelea kutengeneza discipline kwa watoto. Lakini pili, kuweza kushirikiana na wazazi, ili wanawake hao watoto wakirudi nyumbani wanaishi na wazazi wao. Kuweza kushirikiana na wazazi kwa kuhakikisha kwamba tunapata taifa lililo bora. CCM oyee! Mkifanya hivyo, ninyi kama walimu, Mwenyezi Mungu atawalipa pakubwa na atawapa thawabu. Kwa sababu ukiangalia hata watu wote unaona wameendelea, awe rais, awe mbunge, awe mfanyabiashara mkubwa, umetokana na nani? CCM oye! Walimu oye! Wapigieni makofi walimu. Hii Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo mimi niendelee kuwashukuru UWT, niendelee kuwashukuru wanafunzi, nimekuwa watulivu ninapokuwa nazungumza, lakini niendelee kuwapa hamasa yale yote ambayo amewaambia katibu wenu wa UWT, wamewaambia wazazi wenu walivyosimama, katibu wangu wa wazazi. Elimu ndo kila kitu. Elimu ina tafsiri nyingi, wanasema elimu ni bahari, elimu ni nini, lakini mtakuja kuona faida yake mkizingatia kusoma mkiwa hapa shuleni, mtakuja kuona faida mbeleni. Na nataka niwaambie katika maisha ya kawaida, ukiishi sana kwa raha shuleni, utakwenda kuishi mtaani kwa shida. Ndio principle ya maisha, yaani maisha yako vice versa. Kwa hiyo ukivumilia kusoma usiku unaamka unaweka, sisi zamani tunaposoma tulikuwa unaamka asubuhi unaweka miguu kwenye karai ya maji ili usisinzie usome. Sasa nyinyi mkitaka kulala sana utalala sana, utaiacha elimu. Sisi tunaelewana? CCM oye! Na baada ya miaka 10 nyinyi wanafunzi hapa mtakuwa na watu wanafunzi wenye madaraja tofauti. Yule aliyezingatia elimu, kutakuwa na mwalimu hapa ambaye atakuja kufundisha, kutakuwa na mpiga debe hapa hapa. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Si mnanielewa?
Na bahati mbaya nyinyi watoto wa kike msipozingatia maisha, kuna kazi moja ambayo ndio huwa ni rahisi kufanya ya kufungua vizibo. Sasa mimi sitaki nyinyi mkafungue vizibo.
Katibu wa UWT amewaasa kuwa makini na madereva wa bodaboda. Ndio. Lakini katibu wa UWT amewaasa kuwa makini na madereva wa bajaji. Mnapopanda bodaboda kuja shuleni kuweni makini. Hakikisha una nauli yako. Mmesikia? Ndio. Lakini pia tunawaasa muwe makini na vibanda vya chipsi. Mnasikia watoto wazuri? Ndio. Kuweni makini ili mfikie lengo la masomo yenu. Kuweni makini na madereva wa bodaboda, kuweni makini na madereva bajaji, kuweni makini na vibanda ya chipsi. Chipsi zinauzwa shilingi 1000, 1500. Lakini hizo hizo chipsi zinaweza zikakuharibia nini? Maisha. Sisi hapa wazazi wenu kama mnavyotuona ni makatibu. Lakini kuna muda tukikaa tukitafakari tunatamani kurudi darasani. Mnaelewa? Ndio. Kwa msije mkawa majuto mjukuu kama tunavyojuta sisi wazazi wenu.
Kwa hiyo sisi tumeacha kazi zetu kuwafuateni nyie. Tunaomba msome. Unasikia watoto wazuri? Ndio. Someni, elimu haina mwisho. Ina uendelevu, na ndio maana sisi tumezeeka lakini elimu bado ipo. Kwa hiyo someni.
Sisi wazazi wenu tunajitahidi. Mzazi kama amekupa 500 uende ukale shuleni, kale hiyo 500 yako, usitamani kitu cha mtu mwingine. Mmesikia wanafunzi? Ndio. Maana unaweza ukatoka huko nje ukatamani mwenzangu kule nje, angalia anakula nini, anakula nini, lakini hapa shuleni kwenu si wanapika kande? Ndio. Kula kande wanazopika shuleni, ukitoka hapa unafika nyumbani unakutana na chakula kizuri cha nyumbani, unakula nyumbani. Lakini kama utatamani huko utasema sijui mimi nikale kule nikale kule, ndio hayo wanasema mimba za utotoni. Jitahidi msome, mfike malengo yenu ili na nyie mje mkwamue wazazi wenu kwa baadaye. Mmesikia? Ndio. Mimi kwa majina naitwa Sister Anyosisi Falijala, ni diwani viti maalum ninayetokana na kata hii, nakaa Msongwa.
Lakini watoto, mimi niwaombe jambo moja. Mkumbuke kuitimiza ndoto yenu ya siku zijazo. Wamesema wamama hawa, amesema katibu wa wanawake wote ambaye ni mama yenu mzazi, mkumbuke kuitimiza ndoto yenu ya siku zijazo. Sawa watoto? Ndio. Msikubali kukatisha ndoto zenu. Kila mmoja hapa toka alivyozaliwa Mungu amempangia ndoto yake. Mtimize ndoto alizowapangia Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mnapokuwa mko shuleni muogope pia Mwenyezi Mungu. Mtimize ndoto zenu.